Naam, naitwa Shukuru Abdalla Mbondike Nyuka, katibu wa siasa na uenezi kata ya Makurumla. Leo hii siku ya Jumapili tumeijiwa na ugeni ambao ni ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, ndugu Robert Elias Mbowe pamoja na kamati yake ya siasa na sekretarieti. Wamekuja kwenye kata yetu ya Makurumla kwa ajili ya mambo mawili. Moja ni kuangalia miradi iliyokuwepo kwenye kata yetu, lakini pili kutembelea kwenye matawi kuangalia uhai wa chama na jumuiya. Watakutana na mikutano mikuu ya wanachama kwenye matawi. Hilo ndio lengo kuu la ziara ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo. Na sisi kama viongozi wa kata ya Makurumla, kamati ya siasa na sekretarieti ya kata ipo hapa tayari kabisa, ishampokea mwenyekiti na yupo mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, wameshafika hapa na sisi tuko tayari kuwapokea, kuwapeleka kwenye matawi, kuongea na wanachama matawi. Baadaye mchana watakuja kuongea na halmashauri kuu ya CCM kata ya Makurumla. Lolote likosekani kwa sababu sisi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kama mojawapo ya vyama vya siasa. Chama cha Mapinduzi nacho ni chama cha siasa. Chama cha siasa maana yake ni kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu za chama, katiba, kanuni pamoja na maelekezo ya ngazi ya juu. Kwa hivyo tumefuata maelekezo na sisi tuko tayari kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Na mwisho kabisa ningependa kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuleta miradi mingi katika wilaya yetu ya Ubungo na kata yetu ya Makurumla. Kwa kweli mama unaupiga mwingi, hongera mama. Mungu akubariki. Masuala ya bandari na lolote, bandari, mambo ya bandari yamekwenda sawa kabisa. Unajua siku nyingi sana hawa watu walikuwa wanalalamika kwamba bandari yetu haina faida, hakuna wafanyabiashara, hakuna mizigo, wanalalamika kila mahali. Lakini sasa mama amekuja kuboresha bandari kwa ajili na sisi tupate faida. Kwanza tutengenezewe mazingira ya kibiashara, lakini pili tuwezeshwe usimamizi wa bandari ili na sisi tupate faida kutokana na bandari yetu. Bandari yetu inategemewa na nchi karibuni 15 zaidi au 20. Lakini sasa tunataka kugewa tija, watu wanalalamika. Unajua siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa kweli tunakupongeza mama kwa kuleta wawekezaji katika bandari yetu na sisi.
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Ige.
Wa nyuma wenye viti oye! Sasa situwapigie makofi mengi wenye viti wetu. Sasa tukawa tuna mashaka, tukaambiwa mashaka ya nini nyie? Sekretariat ya Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla ipo, si wale pale, wapigeni makofi mengi sana. Sasa tukaangalia tukasema, je, kamati ya siasa ipo? Tukaambiwa wao wapo, kuanzia wenye viti wa jumuiya na wale watatu wa kuchaguliwa, na mwapigie makofi mengi sana. Hapo ndo mtakavyoamini Makurumla watu wanashikamana. Kuna bwana mkubwa pale pamoja na mkono wake, lakini leo amezunguka na mmekisaidia chama. Muongezeni makofi mengi sana. Baada ya kusema hayo, tayari tumeshafikiwa na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa wilaya, Comrade Heri Msunga Mwenge. Naomba nikukaribishe wewe kwa itifaki ili ziendelee. Tukaribishia mwenyekiti wetu asalimie, afu baadaye Ndondo Igwa, ngoma itaendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye! Makurumla oye! Ndugu viongozi tuliopo hapa wote, mwenyekiti wetu wa wilaya, kamati ya siasa wilaya, sekretarieti ya wilaya, viongozi wote wa ngazi ya kata, kwa maana nikitambua uwepo kamati ya siasa ya kata, sekretarieti ya kata, wenye viti wa kata wa matawi yote, makatibu na wenezi wa matawi yote na wajumbe wote wa mashauri kuu, kidumu cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa kutambua hivyo, nitoe tu taarifa ya awali kwamba tumeanza ziara yetu siku ya juzi na leo tupo kata ya tatu. Mpaka sasa tumetembelea kata mbili na leo tunatembelea kata ya tatu, na mfumo tunaoenda nao ziara ni huu kama tulivyofanya. Maana yake tunafika, tunatawanyika kama tunatawanyika hivi na hatimaye tunakwenda na safari. Nadhani sehemu ambayo tutaweza kumaliza ziara mapema ni leo, huenda kwa sababu ya mambo yameenda vizuri na tutawahi kumaliza kuliko siku zote. Lakini awali niseme tu kwamba lengo la ziara hii kama mwenezi ni kukagua uhai wa chama na jumuiya zake, kuona mambo yanavyokwenda na hatimaye tuweze kuwasikiliza watu. Chama kinarudi kwa wananchi. Chama kipo kwa nani? Kwa watu. Kwa lazima tupate maoni ya watu. Ndio maana tumejigawanya katika timu ili kila mmoja akakusanye maoni ya kwenye sehemu husika, tupate sampling ya mashina, tutembelee matawi yote na hatimaye tupate mawazo na CCM. Tunapokwenda kwenye vikao vyetu vya ngazi ya wilaya tunajadili mawazo ambayo mengine yametokana na nani? Na wana CCM, mengine yanatokana na vikao mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, nikitambua hilo na kuna jukumu lingine ambalo pia utatangulia kwenda kulifanya sehemu na lenyewe la chama pia, basi nikukaribishe kwanza uweze kutoa salamu zako fupi. Baada ya hapo sisi tuendelee na itifaki yetu ya kikao, na kama alivyo mali nafikiri na mimi utaniachia mwenyekiti wa muda ili tuendelee makatibu kwa viti wa muda na mambo yaweze kuendelea. Tunashukuru mwenyekiti, karibu.
Yeah. CCM oye! Wakubwa oye! Sababu nyinyi ndio wakubwa wa Makurumla, au sio? Si ndivyo? CCM oye! Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Asante viongozi wenzangu, ndugu zangu, makamanda huko wa Makurumla. Itoshe kusema na washukuru tena. Ninyi sina sababu ya kuongea sana, sababu wakati naongea pale Mawela wote mlikuwepo, mkasema mimi natosha. Uongo kweli? Leo nimekuja tuanze mikakati ambayo tulisema tutaanza nayo. Tumesikia mikakati huko, si mmesikia huko tulipita kote? Katibu kasema faida kumaliza mapema ni nini? Kwenda na muda. Mimi nimekuja hapa Makurumla, nikafika nikaanza kazi. Wao kanikuta kwenye matawi tayari nimemaliza. Mimi nikisema nakuja saa mbili, saa mbili kweli kweli. Nikikuta mtu mmoja napiga kazi naondoka. Wataacha ujumbe umefika. Kwa sababu ukifanya kazi mapema utamaliza mapema, utaenda kufanya majukumu mengine. Mimi nikitoka sasa hivi nakwenda kwa majukumu mengine. Majukumu yenyewe ni kwenda kufanya mahusiano makanisani na kwenda kanisa la Kimara. Wametualika na lazima nikaseme. Nitazungumza machache kwa ajili ya kujenga. Wao wanataka harambee, kufanya harambee. Sasa nisipokwenda pale wataweza kusema na Chadema, unaona ajaja, wakanipiga bao. Kwa hiyo nizungumze kwa ufupi, niwaache wengine waendelee. Si ndivyo? Asanteni sana. Labda mheshimiwa mwenyekiti, niseme tu kule ambapo tumepita kote tumesikia na tumezungumza na tumewaelewa. Sasa hivi ni ushauri mmoja tu. Wenye viti wa mitaa na washauri wafanye mikutano ya mara kwa mara na kuwa karibu na wananchi, wachilia mbali wana CCM pamoja na wananchi wengine kwa ujumla, sababu kero kule ambazo zipo kule sio za wana CCM peke yao, ni pamoja na wananchi wengine ambao wako hapo vyama vingine. Ni vizuri mkaanza kutawanyika kufanya mikutano. Mkifanya mikutano, naomba mistasari yenu ilete kwa katibu, angalau kama ni kopi au nini itavyokuwa, nione utekelezaji unakwenda namna gani. Watu wamezungumza kule, kuna kero za barabara, kero za nini, mmesikia.
Sitasubiri nisikie tena malalamiko. Bora kama kuna shida kwamba hela haijapatikana, muende tu mkawaeleze kuna moja mbili tatu, lakini bado tunachelewa kusema, bado mambo hayajakaa vizuri. Angalau ikiwezekana mambo yakienda vizuri, tutafanya angalau moja mawili. Kulikuwa na shida ya barabara hizi, naona zimechongwa, diwani kafanya vizuri. Najua alikuwa na kitu kidogo kule, amefanyia kazi, nimeona vizuri. Nilikuwa nafikiri akifanyiwa kazi, lakini kafanya kazi vizuri. Lazima nimpongeze diwani. Diwani nampongeza kwa sababu anashirikisha kamati yake ya maendeleo ya kata. Ndio maana unakuta mambo yanakwenda vizuri. Watu wanaosema vizuri. Lakini pale penye mapungufu muendelee kuboresha zaidi ili watu waendelee kufanya nini? Kufurahi zaidi. Si ndio jamani? Kitu kingine cha mwisho niseme, hizi kero ambazo zipo kwa kweli sio kubwa, ni ndogo ndogo tu. Kuna vitu ambavyo nimeongea na diwani. Tukimaliza ziara yetu sisi kwenye majumuisho, lazima nimtumie diwani. Kuna malalamiko ambayo yanazungumzia swala la wazee. Tutalichukua, tutapeleka kwa mganga mkuu atupe majibu. Na akitupa majibu, diwani atarudisha au mwenyekiti atarudisha kuwaambia wananchi tumesema 1 2 3. Mambo yanakuwa makubwa kwa sababu hatusemi. Kwa mfano ile bandari sio jambo kubwa. Haya mambo yapo tu, lakini kwa sababu hatusemi ndio maana yanaonekana makubwa. Pale maneno lazima yawepo kwa sababu kuna watu wengine wamechuka wabaya. Ndio maana anasema kama nimekuzuia kula, lazima tuseme kwa nini umenizuia kula. Lazima upige kelele. Sisi tunataka maboresho kwa sababu tunataka nchi yetu ipate maendeleo zaidi. Tunadai barabara za lami huku, tunataka nini, maji hayatiririki kila mahali. Ndio sababu serikali kubinya ile mianya ya rushwa iweze kupitia mfuko moja. Tumeambiwa kule kuna mambo mengi. Unaweza meli inaweza kuja bandarini ikakaa kule kwenye maji kule, lakini kumbe ni mbinu za watu kufanya ichelewe kule, wengine wapate hela. Lakini zikiingia kwa mahali pamoja, zikipakuliwa, ndio tunapata huduma zaidi ya kupata hela zaidi kule. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, sisi kazi yetu sio kuogopa kivuli. Mtu akisema wewe mjinga, mwambie hapana, mimi sio mjinga, kwa sababu unaona inawezekana wewe hujui, wewe ndio mjinga, si ndio? Lakini wana CCM wengi ninawaona hata ninapokaa kwenye vijio vya kahawa kule na nini, wakizungumza mnakaa kimya. Lakini wenzetu wale wanavyochonga unaogopa kuzungumza. Hata saa nyingine wao wakivaa kule barabara hata wamevaa magwanda ya Chadema. Hata sisi tunaogopa hata kwenda baa na shati kama ile, naogopa. Hakuna sababu ya kuogopa. Umeamua kuwa CCM, unajitoa mwanga kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo nawashauri viongozi wangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nimeshazungumza mahusiano ni jambo la msingi. Sisi kata ya Makurumla imekuwa ya kwanza kuwa na utulivu kuliko kata nyingine yoyote kwa sababu ya mahusiano mazuri. Juzi tulikuwa Sinza. Sinza tumetoka saa 4 usiku. Ina matai mangapi? Matano. Hebu fikiria, nyie mna 10. Tumemaliza mapema. Hiyo kwa sababu ya nini? Mahusiano mazuri. Kwa hiyo nawaambieni na nawapongeza sana, endeleeni kufanya kazi kwa pamoja. La mwisho niseme, diwani wenu mtumieni vizuri. Najua mimi ni mfupi na yeye mfupi, tunalingana, lakini watu wafupi mara nyingi wamenyooka. Akikwambia kitu fulani wewe kukubali nacho ni sahihi. Haogopeki maneno, anyoosha tu. Na yeye anajua ndivyo ndivyo kama mimi. Nikikwambia hiki ni kibaya, kweli ni kibaya. Siogopi kukufichia maovu pasipo kukuambia hapa ni maovu. Nakwambia rekebika, badilika, nenda hivi. Ndio nilivyo. CCM oye. Naombeni sana, tuko pamoja.
Na wenyekiti wa CCM na makatibu wa CCM na wenezi wa CCM na jumuiya za CCM na chama katibu wa CCM na msemaji wa CCM na mama wa CCM.